Mheshimiwa Jakom na viongozi ambao umekuja nao, Waturkana, wa kike wa kiume, vijana, habari zenu? Na moja na changamoto ambazo kaunti zinapitia sehemu tofauti tofauti, ni muda wa Kenya waanze kusema sana na ndio tuelekee. Sisi hapa tunakuheshimu sana. Kura yako kuanzia 07 tumekuwa tukukupatia yote. Hata kama kuna ile ilikuwa inaenda kama vifaranga vya kompyuta ama aje? Zilikuwa ikienda kama vifaranga vya kompyuta. Sisi wenyewe hapa ni waaminifu. Na hatujui pia kula kitu ya mtu alafu tujifanye. Sisi hapa watu tunakataa kununuliwa. Hata mtu akikupatia nafasi ya kusema kuja sijui ufanye nini, sijui uende usupport. Kuna watu wengine, wacha tu niseme wasi na nyua Turkana tunajuana. Kuna watu ngumu hata kuuza, hata ukienda kuchukua pesa zao. Kwa sababu sisi ni kaunti ambayo tuna mashida zetu na sisi tuwasijua vyema. Na mambo yako na Mheshimiwa Rais, sisi tunaunga mkono na sisi tunapenda wao. Tunapenda rais saa hii kwa sababu ameungana na wewe. Na juu niliona gavana moja akiimba kwamba hapa hii mambo ya hii milima Kenya tuliongea juu ya baba ni kwa sababu sisi wenyewe tuliharibu. Tuliongea kisiasa. Hata sisi hapa kura yao watu, hata sisi tuliharibu kisiasa, si ndio hiyo? Kwa hivyo kama kuna kusikizana, wao waende watuoshe jina huko, hata sisi tutaosha yao pande hii. Bwana asifiwe. Mimi ni Mkristo, nikisema hiyo mtaniitikia tu. Kwa hivyo tunasema kwamba tutaoshana sasa vizuri, tusemezane kwa mazuri. Mwambie rais, sisi tumetamani sana kumuona kwa sababu yuko na wewe. Kwa sababu wakati ule wa kwanza alikuja, akaenda roho yake imechafuliwa. Akakuja ya pili, roho yake ilikuwa imechafuliwa. Leta yeye sisi tusemazane. Kwa sababu hakuna vile tutakaa bila rais aliyoko. Kwa sababu historia ya Turkana inasema kwetu wazee hawa wakongwe huwa wanatuambia rais alizaliwa hapa wakati Kenyatta alikuwa sijui wapi hapa, Kenyatta sijui nini hapa. Si kuna sijui mahali walifungiwa hapa. Na mama wa taifa wakati huo akakuja kumtembelea. Sasa tutawacha yeye aje? Si akuja hata aone hiyo Kenyatta Ward hapo karibu na Kenyatta. Kenyatta line. Kwa hivyo wacha akuje sasa, kwa sababu umeelewana na yeye, mumesikizana, hata sisi tusalimiane na yeye kama wale watu wa ule mrengo mwingine, alafu tuendelee vizuri. Hawa wacha kutuogopa. Sisi tunampenda. Tumeona barabara. Mnaona hewani ya Turkana iko namna gani? Kutoka Kitale mpaka Southern Sudan. Mabridge hata sijui mabarabara zinapitana hivi. Haki sisi tunatamani hizo sana. Atakuja tumuonyeshe zingine za kuongeza. Tunashukuru yeye, peleka sifa zetu kwake. Alafu kitu ya kwanza mimi napenda mambo ya Azimio. Kwa mambo haya, mimi mwenyewe kura ya 2007 ndio tulisimama na wewe. Tumetoka LDP, tukakuja ODM Kenya, tukaingia ODM, tukakwama hapo. Sisi wengine ndio wa kwanza kutambua jina la ODM kaunti hii. Kwa hivyo Kenya tunasema ni kwamba wakati ya post election violence, mimi mwenyewe nilikuwa na mtoto mchanga na nilikuwa naelekea Nairobi. Na mzee wangu yuko sehemu hapa. Ikawa kwamba wakati tumefika Ravine, kompyuta sijui nini na mama, hii mambo ya kuhesabu kufuatilia kura ikanyamaza. Na kuambia kidogo tukaona mambo imechacha. Katika hiyo blackout tukaona watu wote kwa barabara. Wacha nikwambie kuna kitu mimi sijatupa. I have kept that thing in my house. Kuna ile kitambaa kale tulikuwa tumefunga the people's president. Niko na kwa sababu nilikuwa nimechukua material mingi za ODM ilikuwa nyuma ya gari. Wacha nikwambie kufika Ravine ilikuwa kitu kama saa 11 jioni tukielekea Nairobi. Na kuambia vijana walitushika, wakainua hii sehemu ya gari, ikainua hii ingine. Mzee wangu tu alisimama, nikatoa, Mungu akanipa ujasiri nikasimama, nikatoa tu hiyo kitambaa hivi. Unajua tulikuwa na wao wakati huo kisiasa, kitambaa iliniokoa. Kitambaa ya ODM and People's, wakasema ni wetu huyu, huyu ni wetu. Huh? So, wacha nikwambie Mheshimiwa Prime Minister, sehemu hii ya Turkana kuna ma IDPs. Tuko ama hatuna? Ma IDPs wako hapa. Walifukuzwa wakati huo. Wacha nikuelezee ukweli. Walijifunza ukulima hapa hakuna ukulima. Walijifunza kazi zao huko, hapa hiyo haiwezekani. Sasa hawa watu ukiwauliza hapa Lodwar sijui kamp tatu ya IDPs, sijui Lokichar ingine iko kubwa, Sehemu zote za Turkana, sio kwa tauni kubwa kubwa. Na hao watu wanaongea lugha fulani. Mumewahi sikiza hiyo lugha wanaongea? Wanaongea lugha gani? Wacha tuongee kweli, wanaongea lugha gani? Alafu tunaelekea wapi na hii mambo hii kama inakaa hivyo? Tunarudi wapi pale? So ni vyema kwamba tuanze kuongea kwa sababu hata hao Waturkana wetu wako hapa walifukuzwa wakapoteza mali yao, na hata zile manyumba ilijengwa haijamalizwa, ile moja moja walijengewa. So ni heri kwamba tujue mambo haya ya Azimio na Wakenya kuongea ni muhimu. Hata sisi lazima tuongee na wao kwa sababu walidhuru watu wetu wakawafukuza. Kama kuna kaunti peke yake haikuwa na shida ni hii. Alafu nikielekea kidogo, ninajua wewe unapenda kina mama, Mheshimiwa Prime Minister, unatupenda. Na nihakikisho kwamba mwanamke Mturkana professional, hakuna mwenye ameingia kazi yoyote ya hii Kenya kuanzia independence, ama kunayo? Hakuna hata moja. Sijui hii serikali mama moja akiwekwa inaanguka hiyo siku ya pili. Hata kwa parastatals hatuko, CEOs hatuko. Sijui kama tu campaign mnatuweka, kwani sitachoka campaign ile tunafanya tu, sitachoka kufanya because mbele huko iko namna gani? Lazima Prime Minister utupende. Mambo mazuri yalikuwa kwa BBI. Mimi nilikuwa coordinator wa BBI, ulitung'arishia. Kwa hivyo ninatumai kwamba wewe ukiwa mbele ya hii Kenya na ndugu yako Bwana Uhuru Muigai Kenyatta, hii Kenya itaendelea mbele, si kwa Waturkana pekee, Kenya nzima itaendelea. Alafu nikimalizia, mimi nimefurahi kwa mambo fulani. Wale watu leaders wako hapa wa handshake, kuna majukumu tumejitia juzi, na mimi ndio chairman na hiyo maongeo. Sitaki kusema chairwoman, chairman. Hey. Kwa sababu unakaa mbele za wanaume. Tunapenda Jeremiah afanya kazi na Munyesi, Munyesi afanya kazi na Jeremiah. Na wakati wameanza kuongea hivi, tunawapenda wote. Mwenye atakuwa governor, kwani shida iko wapi? Asiyekuwa governor, siku hizi mambo mengine yatapatikana. Kwa sababu hiyo ndio stress sana. Wakati mwingine mimi nalimwa katikati, nakaa kwa Jeremiah, alafu Munyesi nasema yeye ni ya Jeremiah, nakaa wewe ni wa Munyesi, unagongwa katikati hapo. Na ile hali niliambiwa patia information 50-50. Siwezi enda kwa wote, mimi niko katikati. Kwa hivyo ni asante, wameanza kuongea. Alafu timu moja. Hiyo agenda kubwa. By the way, it's a very big agenda. Kwani nyonyonyeza kiyanga turmota tate yeyoni. Wacha nikimalizia. Sisi tutafanya kazi pamoja na muungano huo. Tutasupport nyinyi. Najua kuna changamoto ya resources. Watu wanasema pengine hatuna ya kutosha, lakini vile waziri alisema lazima kila mtu ajikakamue, tukiomba mbele tupatikane mbele. Kama kuna usaidizi ikuje. Bwana Prime Minister anajua hii area vyema, Uhuru Muigai Kenyatta anajua hii area vyema. Oh,